Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo kuhusiana na uamuzi ambao ulikuwa umefanywa na High Court kusema ya kwamba chama cha Azimio la Umoja ndio kiko na wabunge wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Na baadaye Speaker Moses Masika Wetangula alikanusha hayo madai ama uamuzi kutoka pale kwenye mahakama kuu kuhusiana na uongozi wa Azimio la Umoja pale kwenye bunge la kitaifa. Wabunge wanne wakiongozwa na mbunge Kimani Ichung'wah baadaye walielekea kwenye mahakama ya rufaa wakitaka ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na mahakama kuu uweze kutupiliwa mbali, na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula akatangaza ya kwamba bado chama cha UDA ndio kiko na wabunge wengi pale kwenye bunge la kitaifa, kinyume na ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na High Court kusema ya kwamba Azimio la Umoja ndio iko na wabunge wengi pale kwenye bunge la kitaifa na pia kwenye bunge la seneti. Na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, ni pigo kubwa kwa William Samoei Ruto pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, kwa sababu ombi lao pale kwenye mahakama ya rufaa siku ya leo hilo ombi lao limeweza kutupiliwa mbali na mahakama ya rufaa ikashikilia tu ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na High Court ya kwamba Azimio la Umoja ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Sasa William Samoei Ruto pamoja na Moses Masika Wetangula ndio wapo taabani sasa hivi, kwa sababu ni lazima wafuate yale maagizo ama ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na mahakama kuu kuhusiana na uongozi wa Azimio la Umoja pale kwenye bunge la kitaifa. Sasa hivi Moses Masika Wetangula huenda akaipoteza ile nafasi yake, na pia kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah ni baadhi ya viongozi ambao watapoteza nafasi zao na nafasi zao zipeanwe kwenye upande wa Azimio la Umoja. Watazamaji, nataka tu niwasomee vile hizi habari zimeweza kuchapishwa kuhusiana na huu uamuzi ambao tunaupata kutoka kwenye mahakama ya rufaa siku ya leo. The High Court of Appeal has declined to suspend a High Court ruling that declared the Azimio Party as the majority in the National Assembly, dealing a blow to Speaker Moses Wetangula's efforts to overturn the decision. Wetangula had appealed the ruling, arguing that it had severely disrupted legislative functions. However, the court dismissed this claim, stating that there was no sufficient evidence to prove that parliamentary businesses had been paralyzed. Even after the contested speaker's ruling of 12th February 2025, the National Assembly has continued to discharge its duties, albeit with some acrimony. Watazamaji, hebu sikizeni ujumbe kutoka kwa Moses Masika Wetangula wakati alikuwa anatangaza ya kwamba UDA ndio wengi pale kwenye bunge la kitaifa, kinyume na ule uamuzi ambao ulikuwa umetangazwa na mahakama kuu. Lakini kabla sijawekea video ya Moses Masika Wetangula, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The court did not declare any party or coalition of parties as the majority or minority party, and neither did it declare any member of this House as the leader of the majority party nor the leader of the minority party. This addresses the first and second issues. Honorable members, yesterday when all of you submitted, I kept quiet and listened. I implore you also to keep quiet and listen. It's a quid pro quo. Even the Honorable Millie, who raised the issue, is conducting herself like the distinguished lawyer she is, listening quietly. And for us, when we go to court as lawyers, even when the court rules against you, you stand up, bow and say, I'm much obliged, my lord. The current composition of the National Assembly by individual political parties in alphabetical order is as follows. Amani National Congress, 8. Chama cha Mashinani, 1. Democratic Alliance Party of Kenya, 5.
Democratic Party DP 1, Ford Kenya 6, Grand Dream Development Party 1, Jubilee Party 28, Kenya African National Union 6, Kenya Union Party 3, Maendeleo Chap Chap 2, Movement for Democracy and Growth MDG 1, National Alliance Party of Kenya 1, National Ordinary People Empowerment Union NOPEU 1, Orange Democratic Movement ODM 83, Pamoja African Alliance PA 3, Service Party TSP 2, the United Democratic Alliance UDA 145, United Democratic Movement UDM 7, United Party of Independent Alliance UPIA 2, United Progressive Alliance UPA 1, Wiper Democratic Movement 26. A simple calculation of the cited numbers with reference to the communication and coalition agreements received from the Registrar of Political Parties indicates the cumulative number of the members of the constituent parties of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party and the Kenya Kwanza Alliance as follows. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members, computed by adding the membership of the Orange Democratic Movement, Jubilee Party, Wiper Democratic Movement, Kenya African National Union, the Democratic Alliance Party of Kenya, the Kenya Union Party, the United Party of Independent Alliance, and the Movement for Democratic Growth. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members, computed by adding the membership of the United Democratic Alliance, the Amani National Congress, Ford Kenya, the Service Party, the National Agenda Party of Kenya, the Grand Dream Development Party, the Democratic Party, and the Chama cha Mashinani.
Watazamaji, kama kuna mtu ambaye yuko taabani sasa hivi ni huyu spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, kwa sababu juhudi zake za kutetea chama cha UDA sasa hivi zimegonga mwamba, na yeye kwanza anaishikilia ile nafasi yake kinyume na katiba na kinyume na sheria, kwa sababu bado yeye ndiyo kiongozi wa Ford Kenya na bado anashikilia nafasi kama spika wa bunge la kitaifa, na haistahili kuwa hivyo, anastahili kushikilia nafasi moja. Aamue kusalia pale kwenye bunge ama aamue kwenda kwenye upande wa kuongoza chama chake cha kisiasa cha Ford Kenya. Na sasa hivi watazamaji wangu, tunatarajia mageuzi makubwa sana ambayo yatafanyika pale kwenye bunge la kitaifa baada ya huu uamuzi ambao tumeupata kutoka kwenye mahakama ya rufaa siku ya leo kutupilia ombi la Moses Masika Wetangula, ule uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na High Court aweze kutupiliwa mbali kuhusiana na chama cha Azimio la Umoja ambacho ndio kiko na wafuasi wengi ama wanachama wengi pale kwenye bunge la kitaifa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.